Rakapaya paya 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 pa. Rikapaya paya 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 paya. Mawazo yangu. Mwambie Bwana zaidi ya fahamu zangu. Yale Bwana amefanya zaidi ya mawazo yetu. Rika papashende ya wako juu. Bwana yuko mahali hapa, yuko tayari kukugusa. Nyanyua mikono.
Unapowagusa wengine na mimi usinipite. Gusa ndoa yangu, gusa uchumi, gusa kanisa letu. Mizimu ya kiganga, mizimu ya kiganga, ondoka.
Yes. Sema napokea, sema napokea, sema napokea, sema napokea, sema napokea. Wewe nyosha mikono, sema napokea. Fungua moyo wako, sema napokea, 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 napokea. Napokea,
Jeshi, jeshi, jeshi ya malaika.
napokea, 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 pokea ndio, napokea, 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 napokea. Jeshi la malaika liko mahali hapa. Sema
Paya, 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 paya. Paya, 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 paya.
Yes, malaika wako mahali hapa, malaika wako mahali hapa. Ndio. Yesu, fungua moyo, jeshi la malaika liko mahali hapa. Tabiria kila nguvu na mizizi kuachie kwa jina la Yesu. Sema niachie kwa jina la Yesu. Anza kuambia shetani, achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Kila nguvu za giza zikuachie kwa jina la Yesu. Za giza zilizokushikilia achia kwa jina la Yesu Kristo. Omba rama shakata nguvu za Mungu shakarama rama.
Mamlaka aliwapatia ili iweje?
Sitaki kuwa mganga.
Eh? Afanyeje?
Sitaki kuwa mganga.
Aache kuwa mganga. Aliwapatia ili iweje?
Nimechelewa.
Tulichelewa. Aliwapatiaje? Kwa nini aliwapa yeye akumpa mtoto mwingine?
Nimechelewa
Eh?
kwa sababu ni wakotu.
Eh. Ni wa kweli. Ibada ya leo, ardhi imeshikilia hatima ya mtu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ardhi imeshikilia maisha yako.
Amen.
Sasa tunapoenda kuichokoza pale ambapo kuna kiini kilichoshikilia maisha yako. Haleluya.
Amen.
Adui anaenda kuachia kila haki yako.
Oh yeah.
Haleluya. Kwa sababu nikwambie, hakuna aliyezaliwa maskini.
Kabisa dada.
Umaskini ni ajali uliyoipata duniani.
Oh yes.
Haleluya. Hakuna aliyezaliwa mgonjwa.
Kabisa dada.
Mgonjwa ni ajali uliyoipata duniani.
Oh yes.
Haleluya. Lakini baada ya ibada ya leo inaenda kuwa haleluya.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mathayo 7:14. Mathayo 7:14 Biblia inasema, naomba twende pamoja kwa sababu Ibada ya leo ni ya vitendo. Haleluya. Tunaenda kuchukua haki zetu. Haki zetu tunazichukua wapi? Nataka nikuonyeshe. Twende pamoja. Maana mwingine anasema hii ibada imetoka wapi? Haleluya. Ibada hii inaendeshwa kwa mamlaka hii. Na inaendesha kwa mamlaka ya neno la nani? La Mungu. Biblia inasema 7 Mathayo 7:14.
Mathayo 7:14.
Sikiza neno hilo.
Neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasema.
bali mlango ni mwembamba.
Oh, kuna watu wanaenda kuibiwa sasa hivi.
7:24 neno la Mungu linasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu,
Toa moja weka mbili. 7:24. Sikia Yesu anachokisema. Huyu haya yalikuwa ni maneno ya Yesu, ndio?
basi kila asikiaye hayo maneno yangu
Basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya.
na kuyafanya
Haleluya. Yesu anasema, unajua kwa nini bado una vishida shida vinakufuata? Hujataka kusikia neno la Mungu. Halo, unafikiri kuuza dagaa ni dili kuliko neno la nani?
la Mungu
Unafikiri kuwa bize na baa ni dili sana kuliko neno la nani?
la Mungu
Kumbe ungetenga muda ukaelewa huyu aliyeumba dagaa na wewe anasemaje? Anasema basi asikiaye maneno haya na kuyafanya, sio kuyasikia tu, na kuyafanya,
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili
atafananishwa na mtu mwenye nini? Atafananishwa na mtu mwenye nini?
aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Huyu mtu alikuwa na akili. Maana mwamba ni mgumu. Akajenga nyumba yake kwenye mwamba.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, Isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya miamba. Haleluya! Kwa nini watu wanafanya biashara wanafilisika? Biashara haikuwa kwenye msingi wa neno la Mungu. Kwa nini ndoa nyingi zinaanza zinaparaganyika? Ndoa zilianza nje ya msingi wa Mungu. Kwa hiyo walianza kwa furaha, lakini jaribu lilipokuja ndoa ilisambaratika. Pamoja na kwamba walitumia gharama kubwa, harusi ilikuwa ya kifahari, wengine wanafanya katikati ya bahari, wanavishana pete katikati ya bahari, wengine wanaenda kwenye visiwa vya sherehe, lakini upepo ukija, kwa nini inakuwa rahisi kupeperuka? Kwa sababu ndoa hiyo, kwa sababu biashara hiyo, kwa sababu kanisa hilo alikujengwa juu ya misingi ya neno la nani?
La Mungu.
Kwa nini ndoa yako haipo? Ilianza tu pa, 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 pa. Kwa nini matajiri wanamalizaga maisha vibaya kwa aibu? Halo? Nasikia watu wanaojiita Taita. Ndio, ni Taita kweli, na magari na mabasi, lakini wanamalizaga maisha kwa aibu. Mikojo inatoka, kaseta. Watu ambao wamepata utajiri ambao kutokana na msingi wa neno la Mungu, halo, wanamalizaga vibaya, hawamalizi vizuri, wanamaliza kwa aibu. Kwa nini? Sasa watu wakajiuliza, hivi utajiri na magonjwa ya ajabu vina mahusiano gani? Vina mahusiano kwa sababu utajiri huu au kujengwa juu ya misingi ya nani? Ya Mungu. Lakini Mungu anamwambia Ibrahimu, utaona uzee mzuri, uzee wako utakuwa mzuri. Haleluya. Ndugu zangu, kama unajenga utajiri wako juu ya ambako sio msingi wa Mungu, ndiyo unaweza ukaona umetesa, lakini utamaliza vibaya. Utamaliza na mpira wa mkojo, utatembea na choo, utamaliza mdomo huko pembeni, alafu mate yanatoka. Mheshimiwa waziri mstaafu, baba anasema mtu asiyesikia maneno haya na kuyafanya, hata kama una PhD, hata kama unafikiri wewe ni mrembo, lakini usipoyafanya maneno haya utafananishwa na mtu mpumbavu. Haleluya. Mtu mpumbavu alifanyaje?
Na kila asikiaye hayo maneno yangu
Lakini anayesikia ya maneno asiyafanye
asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga.
atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Tunajua ajabu. Pa, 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 pa. Nenda benki kopa hela bilioni ngapi? Kwa sababu anaweza kukopa, jenga nyumba juu ya mchanga.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile ikaanguka, zikapiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake lilikuwa kubwa.
Lakini mvua inaponyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, Ndiyo, nalo anguko la mtu yule linakuwa kubwa kwa sababu ni mpumbavu. Haleluya. Alijenga nyumba yake juu ya mchanga, eti kwa sababu ana hela. Halo, usiwe mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu halikukatazi kufanya biashara. Neno la Mungu halikukatazi kuoa au kuolewa. Neno la Mungu halikukatazi kula raha zilizo halali. Shida ni nini? Uliweke neno la Mungu moyoni na ulitendee kazi. Sasa na kulitendea kazi, Biblia Yesu anasema uliweke moyoni, namba mbili ulitendee Leo tunaenda kulitendea neno kazi.
Kazi.
Na ndio maana tunakuwa kanisa la miujiza. Siri yetu ni kwamba tunalitendea neno kazi. Ukiliweka neno moyoni bila kulitendea kazi linabaki kama lilivyo, likisubiri uchukue hatua.
Yes.
Yakobo 1:22 anasemaje? Na mambo yote. Haleluya. Pamoja na mambo yote, iweni watendaji wa neno, msibaki kusikiliza tu
Wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu.
na mkijidanganya nafsi zenu kwamba mmeokoka, mmesali. Nimeona watu wengi wamesali. Haleluya. Watu wamesali bwana, wameenda mlimani. Watu wamesali. Mimi hapa sijasali. Kuna watu wamesali, lakini wanavyosali bali mkijidanganya moyoni mwenu, tumesali, tumeokoka, tumetoa sadaka, tumefanyaje? Unaweza kubaki unajidanganya. Tutajuaje unajidanganya? Hakuna matokeo. Injili ya kweli ndiyo yenye matokeo.
Amen.
Kama injili tunayohubiri haina matokeo, afadhali tuache twende porini. Halo, ukifungua duka lisiloleta faida, ni afadhali fanyaje? Ulifunge. Haleluya. Anasemaje Yakobo?
Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu.
Lakini wewe watendaji wa neno, wala sio wasikiaji tu,
Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo.
Ndiyo. Ndiyo.
Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo.
Haleluya. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa miujiza, watu wanaoweza kuona mkono wa Mungu, watu wanaolitendea neno kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini wanajua kuna ardhi na laana? Hii ardhi ambayo inabidi tupe mazao. Haleluya. Imelaaniwa. Ukiendea kichwa kichwa, unatoka kichwa kichwa. Ndio maana hapa nikiombea udongo, ukaenda kuutumia kwenye shamba lako, utashangaa. Siku moja binti alichukua udongo. Yuko wapi? Ile msingi. Pale walikuwa wanavuna sijui eka tano, sijui gunia tano, wakavuna. Mlivuna gunia ngapi?
125.
Lakini mlikuwa mnavuna gunia ngapi kabla?
Ilikuwa 28, 38.
Alikuwa wanavuna 28, 38. Za Mungu iliyopeleka udongo ndio kwa nimeombea
125 mahindi.
125 mahindi
Alizeti 65.
Alizeti 65
Vitunguu ilikuwa ni kwa hiyo hiyo 200,000 vilikuwa vinauzwa, lakini na vyenyewe vilikuwa ni gunia 30.
Gunia 30.
Kipindi cha nyuma vitunguu vilikuwa ni gunia 3 4.
Gunia 3, gunia 4 toka 30. 30 ukitoa tatu inabaki ngapi? 27. 27 zilikuwa zinaenda wapi? Kwenye laana. Unanielewa? Tuna utajiri tumeushikilia. Unajua ukienda mbinguni unasema nilikuwa maskini, watakushangaa. Mungu anasema wewe, angalia utajiri wote ulioacha huko. Kwa sababu mtu huyu anayesikia neno la Mungu na asilitende atafananishwa na mpumbavu. Halo? Unaweza kuwa unahangaika na vitu na spare za magari, kumbe unahitaji ulime tu eka 5 zikutoe kwenye umaskini. Ulipaswa ufuge mbuzi 10 tu zikutoe kwenye umaskini. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukienda kichwa kichwa, ndugu yangu, utafuga na kufuga, utalima na kulima. Wazee wetu walilima, tulishia kula tu basi. Kijitahidi sana anatoa mkakala. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Dada ameuliza. Angalia vitu vinavyoulizwa viko serious sana. Vinginevyo Sisi unajua mimi nichoka, watu wanasali, maisha yanabaki pale pale, hakuna kinachoeleweka, hakuna kinachoendelea. Haleluya. Na mchungaji anasema lazima utoe zaka, zaka yenyewe ndio maisha yanazidi kuwa magumu. Na mchungaji naye anakomaa kanisani, utoe zaka mshirika gani? Na wewe uko biashara ndio inazidi kufa. Yaani chaos, haleluya. No, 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 no. Ni kwa sababu hatujalisikiza neno la Mungu linasema nini na tunaliwekaje kwenye matendo. Neno la Mungu ukilisikia vizuri ukalielewa na ukaliweka kwenye matendo, ndipo utaanza kuona raha ya uokovu. Raha ya uokovu haitoshi tu kupona. Raha ya uokovu inabidi na mfuko ukae vizuri. Haleluya. Na hivi vitu Mungu ametupa ni haki yetu tuishi vyema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama anasema samaki. Haleluya. Chukua udongo unaomiminia kidogo hivi. Kidogo. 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 Alafu nenda sokoni. Alafu na pale unapouzia chimbi yako ule udongo. Kwa sababu unaweza kuwa unauzia kijiwe cha mtu aliyekuwa anatumia nguvu za giza. Na wewe umetoka kanisani alafu unaweka ambako kuna nguvu za giza. Au kuna mtu mbaya anajua unauziaga pale, alishachimbi yako vitu pale. Unafikiria hakuna wateja, kumbe tayari walishashikiliwa. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanasema mimi sina kazi. Haleluya. Mimi sina kazi. Baada ya udongo unaenda kupata kazi. Na kazi itakuja hivi, watu watakupiga simu wenyewe. Yaani utatafuta wewe, yaani watu watakutafuta. Kwa sababu Mwanzo 4:10 Mungu anamwambia Kaini, ardhi imeniambia, ardhi iliyoachama ikanywa damu ya ndugu yako imeniambia kuwa umemuua ndugu yako. Kumbe ardhi, unaona teknolojia hii? Kumbe ardhi ina tabia ya kutoa taarifa katika roho. Watu watapewa taarifa katika roho kwamba unahitaji kazi, na watakupigia simu. Wateja watapewa taarifa kwamba wanapaswa waje kwenye duka lako.
Oh yes.
Tunafanyaje? Baada ya kupata udongo huu, wewe dondosha njiani. Dondosha wanapopita mabosi. Mabosi wakipita pale, ule udongo utawaambia kuna mtu fulani anahitaji kazi. Na utapigwa sasa. Namba yangu mlipataje? Acha hayo. Naona kijana wako alipigwa simu na nani? Na mbunge na nani? Eh? Mbunge. Wewe mbunge alikuwa na namba yako? Eh? Hakuwa na namba yako. Lakini alipiga simu. Wewe ulikuwa kumuomba nafasi ya mtoto kwenda. Haleluya. Na sisi tukawataarifu watu. Udongo umepewa maelekezo, watu wakupe kazi, watu wakupe fedha, wakupe fedha, wakupe kazi, watu waje kuemea kwenye duka lako. Umepewa maelekezo. Kwa hiyo utaona ni udongo, ni udongo. Haleluya. Sio udongo. Ni udongo unaoongea, una maelekezo. Unanisikia vizuri? Unanisikia vizuri? Nenda tu kwa njiani. Na ikienda vizuri sana nenda Japani, ambako mabosi wanapita. Bosi watapewa maelekezo. Unaweza kufanya mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya saba. Kaa utulie. Hello? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alimwambia Kaini, ardhi imeniambia. Na ardhi itawaambia watu, kwa sababu ndani ya watu kuna roho wa Mungu anayesikia. Haijalishi analewa pombe, haijalishi anafanya na, lakini ndani yake kuna roho wa Mungu. Roho ataongea na roho. Roho akiongea na roho, mtu husikia sana kuliko mwili kusikia. Hello? Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo asiyekuwa na kazi atafanyaje? Hello? Atafanyaje? Niendeshe njia. Wewe ambaye unasema mimi sijaolewa. Haleluya. Ya sasa naona nabii umri uliofika huo, kwa kweli anahitaji kuolewa. Na kwa kweli pengine ni haki yake. Pengine unakaribia 30, 40. Haleluya. Bwana sasa fanya hivyo hivyo. Ila sasa tafadhali wachumba watakuja wengi. Uwe makini uchague aliye sahihi. Na kama unashindwa kuchagua njoo kule. Nenda Wafalme wa Pili sura hiyo. Wafalme wa Pili sura ya pili, Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 19 hadi 22. Karibu.
Wafalme wa Pili 19.
22.
Ndio.
Watu wa mjini wakamwambia Elisha,
Watu wa mjini wakamwambia Elisha, Elisha alikuwa nabii.
angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri,
Angalia, twakusihi, mahali pa mjini pazuri,
kama bwana wangu aonavyo,
kama unavyoona nabii. Wale watu walikuwa na hekima sana. Walikuwa wanajua kwamba mji wao ni mzuri. Haleluya. Lakini
Lakini maji yake hayafai, na nchi huzaa mapooza.
lakini maji yake hayafai, Na nchi huzaa mapooza, watu wanaugua, watu wanatoa mimba, watu biashara haziendi, watu wanaoana wake kwa wanawake, nyumba ndogo, ni vurugu, ni vurugu. Yaani, lakini shida nabii ni maji, haya maji.
Akasema, nileteni chombo kipya.
Nabii akasema, nabii hakwenda kwenye mfungo wa siku 40. No, no, no. Nabii alijua sayansi hii. Haleluya. Nabii alijua hii sayansi, namna ya kunyamaza vitu kama hivi. Akasema niletee chombo kipya,
mtie chumvi ndani yake.
Weka chumvi ndani yake.
Wakamletea.
Wakamletea.
Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji.
Ndiyo.
Akatupa ile chumvi humo ndani.
Akatupa ile chumvi humo ndani.
Akasema, Bwana asema hivi.
Bwana asema hivi.
Nimeyaponya maji haya.
Nimeyaponya maji haya.
Hakutatoka huko tena.
Hakutatoka tena huko
wala kufa wala kuzaa mapooza.
Wala kuzaa mapooza. Haleluya.
Hivyo maji yale yakapona hata leo.
Maji yale Yakapona hata leo.
Sawa sawa neno la
Sawa sawa na neno la Haleluya. Nabii nani? Unaitwa na Mariamu. Nenda ukasema yasitoke tena huko kufa wala kupooza. Mapooza mafarakano yasitoke tena. Mapooza ya umaskini yasitoke tena.
Amina.
Unasema nimeiponya ardhi hii. Haleluya. Kwa nenda ukafanya hivyo, sema nimeiponya ardhi hii. Maana kinachofanya umaskini kwenye ule mji ni ardhi imelaaniwa. Haleluya.
Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, samahani. Mimi natokea Nyamunga, sehemu za Kinesi.
Ndio.
Ni mgeni hapa leo. Lakini nimeolewa Nyamunga kule. Ile ardhi kwa kweli hata ukifika ukiangalia unasema labda ina laana.
Unaiona tu hata wewe mwenyewe. Na hata bila kuambiwa.
Ndio.
Safi sana.
Nimeolewa kwenye familia ambayo baba mkwe wangu alioa wanawake wanne. Lakini alishakufa. Familia yangu ina vita. Yaani hadi mama mkwe ameniambia kuna kanisa pale Musoma, nenda, lakini sikujua kama kuna ukombozi wa ardhi, sikuja na mchanga. Sijui mtanisaidiaje.
Haleluya. Okay. Kwa hiyo nataka kukomesha mafarakano.
Ndio.
Wewe nitakuruhusu tu uende uchukue hapo udongo. Huyu tu, haleluya. Mwingine asichukue. Huyu. Ala, huyu tu. Haleluya. Alafu utaenda uchimbie kwenye katikati ya uwanja. Unasema yasitoke tena kufa wala mafarakano. Sawa. Alafu na nyumba yenu ni udongo, ni sakafu, ni vigae?
Sakafu.
Utakuwa unadekia nini kwa siku 7? Unavyodeki unasema na kunguta nini? Mafarakano. Tunaamuru laana. Laana ya umaskini iachie nchi yetu, iachie ardhi yetu kwa sadaka ya damu ya Yesu. Tunalipa kila madai katika ulimwengu wa roho. Hiyo ni madai ya kafara, tunayalipa kwa damu ya Yesu. Hiyo madai ya sadaka ya fedha tunailipa kwa damu ya Yesu. Hiyo ni madai ya sadaka ya nafaka, tunailipa kwa damu ya Yesu. Kila madai yanayosababisha laana.
Yanayosababisha laana.
Achia, achia, watu na kazi.
Yes.
Achia, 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 naona kwaya. Achia, pepo la umaskini.
Ondoka, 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 ondoka.
Haya, sakata. Pepo la umaskini, achia ardhi yetu. Omba, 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 omba.
Achia, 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 achia. Tamka, tamka, tamka. Achia, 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 achia. Maisha wewe, acha sauti. Achia, achia. Laana ya magonjwa. Achia, achia.
Iachie nchi yetu.
Iachie nchi yetu.
Iachie nchi yetu.
Iachie nchi yetu.
Miungu yote.
Miungu yote.
Inayotema.
Inayotema.
Magonjwa.
Teketea. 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 Teketea.
Wewe miungu.
Teketea. Teketea.
Teketea.
Teketea.
Moto wa Mungu.
Teketea.
Moto wa Mungu.
Yes.
Ushuke sasa.
Teketeza.
Ushuke sasa.
Teketeza.
Ushuke sasa.
Teketeza.
Baba, baba, baba.
Teketeza.
Hadi akaangalia chini akahisi ni simu. Lakini baada ya kumaliza tu maombi hayo sasa hivi najisikia vizuri.
Sasa hivi najisikia vizuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wa maombi nikasikia mguu unatetemeka sana. Sasa baadaye nikasema au labda nimedondosha simu, nilivyoangalia sikuona simu, lakini baada ya maombi niko sawa.
Uko vizuri. Shangilieni Bwana kwa makofi mengi.
Zoa udongo wake kule nyumbani kwake.
Ndio.
Alisikia kichomi kimemchoma hapa kwenye kiuno.
Ilikuwa ni pepo. Unafanya nini?
Kwa amefika mpaka hapa bado kiuno chake kinamuuma sana.
Ndio.
Lakini baada ya kuombea huo udongo, anasema kiuno kimeachia na
Haleluya. Mshangilieni Bwana kwa makofi mengi. Yesu.
Nilikuwa nikiwa nina maumivu kuanzia kwenye kifua hadi huku kiunoni yanapita tumboni.
Na hayo maumivu yamedumu kwa muda gani?
Baada ya maombi hadi sasa hivi sisikii chochote.
Na utasikia tena katika jina la Yesu. Mshangilieni Bwana kwa makofi mengi.
Wakati unaombea udongo, mkono wake ulikuwa unamuuma, mkono wa kulia.
Ndio.
Lakini baada ya kuombea udongo akasikia nguvu kubwa inamvaa mwilini mwake. Akaona moto.
Akaona moto.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkono wa kulia ulikuwa unaniuma sana babu, na kama wiki nzima. Baada ya kuingia kwenye maombi ya kuombea udongo, nimeona nguvu kubwa, yani inanifuata kama moto unawaka, na mkono umepona kwa sasa hivi.
Na mkono umepona katika jina la Yesu.
Mimi wakati nafika hapa kanisani nimefika moyo wangu hauna amani kabisa.
Ndio.
Lakini baada ya maombi
Naomba usiondoke, kuna maelekezo ya kumalizia muda mfupi tunaongea.
Wakati nafika hapa kanisani, moyo wangu nimefika hapa hauna amani.
Ndio.
Hata wakati mama nabii ananigusa, ameniambia hilo jambo, na kweli sikuwa na amani. Lakini mpaka dakika hii nina amani na Sana.
Una amani ya Bwana. Na vitu vimefunguka.
Sana.
Amini kwamba vitu vimefunguka. Haleluya, haleluya.
Tota udongo. Mkono wake ulikuwa unamuuma sana. Alafu ghafla akaona usingizi kwenye macho yake. Lakini muda ulipokuwa unaombea ule udongo, anasema mpaka sasa hivi hajasikia tena hiyo hali.
Haleluya. Kumetoka nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati nimechota udongo nyumbani, nilikuwa najisikia vibaya kwa sababu nilijua tu ni agizo, ni mtu ameniagiza nije na udongo, nilikuwa sifahamu hili jambo. Baadaye nikawa nasikia uchovu, mwisho wa siku hadi nimesha usahau. Akanikimbizia mtoto, nishapanda gari. Niko kwenye gari naondoka. Akaniambia mama umesahau udongo.
Bunda huo.
Frank akaniambia mama umesahau udongo, umeniambia nikuchotee udongo. Nimefika hapa nikiwa ni mchovu sana, najisikia kuumwa mpaka yani unatoa maelekezo nilikuwa nasikia kusinzia. Na mkono wangu ukawa unauma. Baadaye ulipoanza kuombea yani kuvunja zile laana, nikasikia mkono unafanya kachi, umerudi mpaka sasa hivi na usikia.
Haleluya. Mshangilieni Bwana.